Unajua maisha ni imani. Unaona? Kwa kipindi kile hali ambayo nilikuwa nayo kwa kibinadamu,
Mungu, naomba uniambie huyu mtu ni nani? Mbona mimi sina amani? Basi nikaendelea kukaa ni kukaa.
Tumechinja kuku, tumepiga ramli. Angalia ramli, unakuja hapo na shida yako nakwambia mambo yote.
Shalom shalom, mtazamaji wa Joy Gospel TV, hususan wa kipindi cha My Testimony. Jina langu ni Upendo Sevelini na nyuma ya kamera ni Ibrahim Mwambao. Na siku hii ya leo karibu sana katika kipindi cha My Testimony ambapo tutaenda kufahamu ukuu wa Mungu katika maisha ya kwetu. Na nataka kujua niko na nani, ni mgeni wetu siku hii ya leo ni nani, utakwenda kufahamu. Tunaenda mapumziko mafupi na tukirudi nitakwambia niko na nani mahali hapa.
Kusudi la Mungu haliko kwenye akili za wanadamu, liko kwenye nini jamani? Kwenye neno la Mungu. Jamani, amina. Kama unayo hii Biblia, hebu kama
unajua maisha ni imani. Unaona? Kwa kipindi kile hali ambayo nilikuwa nayo kwa kibinadamu,
Mungu, naomba uniambie huyu mtu ni nani? Mbona mimi sina amani? Basi nikaendelea kukaa ni kukaa.
Tumechinja kuku, tumepiga ramli. Angalia ramli, unakuja hapo na shida yako nakwambia mambo yote.
Naam, mtazamaji, tumerudi tena kipindi hewani. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni My Testimony. Lengo na dhumuni la kipindi hiki ni kwamba ufahamu yale matendo makuu ya Mungu ambayo anayatenda katika maisha yetu kila itwapo leo. Na niko na mgeni wangu tayari mahali hapa siku hii ya leo, atakwenda kujitambulisha na kisha tutamfahamu. Karibu sana katika kipindi cha My Testimony.
Asante sana.
Karibu sana mtazamaji, anatamani kufahamu wewe ni nani, umetokea wapi? Karibu sana.
Asante sana dada Upendo. Ya, naitwa Boaz Danken, mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji na kwa njia zingine neema na Mungu anazoniachilia.
Yes. Yes.
Ya,
Naam, tunatamani kufahamu ilikuwaje ukaokoka?
actually mimi nimezaliwa kwenye familia ya wokovu. Ya familia, mamangu alikuwa ameokoka.
Yes.
So yo kwenda kanisani ilikuwa ni fimbo.
Yes.
Chapwa fimbo kwenda kanisani siku zote. Kwa mchungaji Mwaisabila Mbeya
Yes.
EAGT. Ya kwa nimeanzia Mbeya hapo, nimekulia, nimeokoka.
Yes, na
Baadaye sasa kuchapwa fimbo kwenda kanisani utotoni. Nilipofika darasa la 7 form 1 ndio Mwalimu wetu wa Sunday school akasema ambao hawajaokoka wanyoshe mikono, hawajaombewa sala ya toba. Tukanyosha. Ndio hapo tukaokoka.
Yes.
Yeah.
Naam, ilikuwaje sasa wewe kutoka nyumbani na kulelewa katika familia ya Askofu Mwaisabila?
Mimi sijalelewa kwenye familia ya Askofu Mwaisabila, tumekuwa chini ya mchungaji Mwaisabila kama baba wa kiroho kule Mbeya, lakini sikuwa chini ya Askofu Mwaisabila.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Yaani sikuwa ndani, sikulelewa katika nyumba yake.
Mm. Mm.
Ila nilikuwa chini ya baba, nimelelewa na wazazi wangu.
Mm.
Duncan na Green Duncan.
Mm. Yes.
Mamangu na baba siku zote mpaka namaliza form 6 kwenda chuo Sauti Mwanza.
Naam. Mm. Mm. Yes. Mm.
Ndio.
Yes.
Ya
Naam, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unajulikana kimataifa na nje ya mataifa.
tukufu kwa Yesu.
Yes, watu wanakufahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Boaz Danken. Unaweza kutuambia safari yako ya uimbaji ilianzia wapi?
Safari yangu, kipawa kilikuwepo tangia utoto.
Mm. Yes.
Wakati wanaimba kanisani,
Mm.
nilikuwa napenda sana kuimba sana.
Mm.
Ndio utoto wangu, napenda sana kuimba, lakini baadaye utunzi hata kabla sijaokoka, kwa sababu ya ni kipawa Mungu amekiachia, ni kama inborn. Yani sasa ni kama gift tu Mungu ameachia, kama mcheza mpira Mungu aliyomwachia kipawa cha kucheza mpira, Mungu alishaweka ndani.
Mm.
Nilikuwa natunga nyimbo za kikanisa hivyo hivyo, lakini hata kama sijaokoka. Baadaye ndio baada ya kuokoka form 3 nikachaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya. Yeah. Sikutamani kuimba binafsi kabisa. Yaani kuimba kama Boaz Danken sikutaka kabisa, kwa sababu nilipenda sana kwaya yangu inaitwa Paradiso Kwaya. Nilikuwa mwalimu wa kwaya ya Paradiso Mbeya. Lakini baadaye tulirekodi wimbo wa kwanza, zipo YouTube nyimbo za zamani. Tumerekodi albamu ya kwanza, albamu ya pili kanikuta niko Mwanza, nimemaliza form 6 2009, kaenda Mwanza kusoma chuo 2010.
Mm.
Kusoma chuo kwanza, mwaka wa kwanza Mwanza, ndio nikapelekwa Tafes kuwa Tafes kuna mchungaji akaniona kwamba huyu hapa alikuwa kiongozi wa kwaya Paradiso Mbeya. Kwa hiyo sasa awe kiongozi wa kusifu na kuabudu. Sasa kumbuka nimetoka kwenye kwaya, sasa naenda kuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu. Na kule kwa kanisani kwetu tulikuwa hatujazoea kusifu na kuabudu. Hapo ilikuwa ni kasheshe. Nilikuwa sijui nyimbo za kuabudu ndio zipi.
Pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa nyimbo sijui nyimbo za kuabudu ndio zipi. Kumbe Mungu alikuwa ananihamisha kutoka eneo kuja eneo lingine ili nijifunze kumwabudu, kwa sababu nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nafunga sana. Nilikuwa napenda kutembea hata kwa mguu, nisipande daladala, niwe naimba na muabudu Mungu njiani. Na hasa kuimba zile nyimbo za majaribu huku nalia machozi, nikajua ndio kumwabudu Mungu, lakini kumbe haikuwa sio. Baadaye ndio nikaitwa sasa Sauti. Mchungaji akanikemea mbele za watu, naimba nyimbo za majaribu. Mchungaji, nakumbuka mchungaji pale Sauti chuoni, mchungaji wa Tafesi alikemea mbele za watu, naimba imba nyimbo za majaribu sana kwenye ibada, baada za kuimba nyimbo za kumwabudu Mungu.
Na hapo ni kweli ulikuwa unapitia jaribu ama ilikuwa?
Hapana, ya.
Mm.
Unajua nyimbo kutokana na maeneo, you know God, Mungu anakuinua na anakupeleka kutokana na vitu vilivyomo kichwani. Umeweka nini kichwani? Una nini kichwani? What do you have in your head? Kwenye nafsi yako umejaza nini? Mimi nilijazwa kwamba nyimbo ambazo zinamgusa Mungu ni za majaribu. Na wimbo ambao Mungu alinipaga nikasema, usiwe, kutokana na kitu ambacho nimejaza, usiwe mbali Yesu, niangalie kwa jicho la huruma, watesi ni wengi, adui ni wengi, hawataki nionekane, wanataka jina langu life Baba. Sasa nikawaza hapo sasa ndo nimemgusa Mungu, namuita Mungu kwamba asiwe mbali, ndio nimemwabudu, kumbe naimba nyimbo, ni wimbo wa maombi na wimbo wa majaribu. Sasa sikujua kwamba ni nyimbo za kumwabudu Mungu. Lakini kumbe Mungu alivyoona kiu yangu ya kutaka kumgusa, nilikuwa natamani sana nimguse moja, akanihamisha eneo, akanipeleka Mwanza. Mwanza ndio baada ya kuwa kiongozi nikaanza kuwaletea nyimbo za majaribu wale wa praise team. Mchungaji wa Tafe sasa ndo akanikemea mbele za watu, mbele ya kanisa limejaa watu 200. Akanikemea, wewe kiongozi gani unaimba nyimbo za kuoa? Sasa kidogo niliumia, kidogo niache uongozi, niache kuimba. Sio basi, takiwa nielekeze, unajua sisi tunapenda nidhamu, Status no, aniite, aniambie kwa nini ananikemea mbele za watu. Kumbe Mungu ilikuwa ndio redemption ya kwangu kunitoa kutoka kule. Nikaanza sasa kutafuta nyimbo za kuabudu ndio zipi. Ndio Mungu akanifungua akili. Akaja kaka John Lissu kule Mwanza chuoni Sauti. Nimetoka Mbeya nimekuja Mwanza chuoni Sauti. Akaimba, kumbe akaimba wewe wastahili, wewe wastahili Bwana. Kwa hivyo mwingine, wewe ndiwe Mungu wangu nakupa maisha yangu na kuabudu. Akaimba hizo nyimbo. Kumbe nyimbo za kuabudu ndio nikagundua ni za kwenda vertical. Nisijiimbie mimi, nisimvute Mungu kwa ajili yangu, au nisiimbe horizontal, nisiwaguse wanadamu, yani nisimwimbie mwanadamu. Kumbe niimbe vertical. Okay. Ndio nikagundua sasa. Kumbe Roho wa Mungu akanifungua, akanipa mwanga. Kipawa, kumbuka kipawa cha kutunga kipo, kilikuwa tangu zamani alinipa, lakini sasa nilikuwa sijui ni nini cha kuendea. Ndio hapo akaanza kunipa. Ndio kuanza kufunga. Nakumbuka mwaka wa pili nilifunga mwaka wote. Konda sana.
Na wakati huo kwanza, kabla hatujaendelea, mtumishi wa Mungu, wakati pasta anakukemea na moyo wako umeonyesha kama umeumia, labda haukuwahi labda umfuate mtu uulize, au pasta mwenyewe hukumfuata labda umwambie kwa nini umenikemea, kwa nini imekuwa hivi?
Actually pastor nilimfuata, ila kuna mtu akanifuata pale pale, rafiki yangu mmoja yuko kiroho sana, akaniambia huyo pastor ndivyo alivyo, anakemea anajisahau. Kwa hiyo yani haiko kiroho sana, ni kijana wangu fulani hivi na mimi namuongoza pale kwenye ile timu. Usijali, huyo pastor yuko kiroho sana, kwa hiyo usijali. Akaniambia usiache kazi. Kuna mwingine tena akanifuata, usiache kazi. Nikashangaa tena pastor anatoka siku ya ibada jioni, anatoka ananikumbatia. Boazi. Nikasema huyu pastor ina maana amesahau kwamba mimi
Na wakati alikuvunja moyo. Hey.
amenigombeza pale. Lakini nikwambie kitu. Nataka nimshauri mtu mmoja. Ukikemewa na watumishi wa Mungu, sio kuhama kanisa. Ukikemewa na mtumishi wa Mungu, usihame kanisa. Mungu mara nyingine alikuwa ananirekebisha, anakurekebisha. Kuna mtumishi amekukemea, kuna mtu ananisikiliza hapa, umekemewa na mtumishi. Lengo la mtumishi yule nitaka kurudi, lakini wewe umehama. Na mimi ningehama pale, huduma yangu ingekufa tena, au ningeacha, ninge quit from there. Kumbe Mungu alikuwa ananipima unyenyekevu, measure, alikuwa ananipima unyenyekevu, ananipima vitu vingi. Baada ya hapo ndio zikaanza kuja. Baada ya kugundua nyimbo ndo zile, nikarudi kwenye kwaya Mbeya, nikaleta nyimbo za kuabudu. Mungu ni wewe Bwana wa wokovu wangu. Mungu akazileta, akaanza kuniletea nyimbo za kuabudu nyingi. Baada ya kushinda hilo jaribu, akaanza kuniletea. Na mimi nimefunga hapo, nimesoma kitabu fulani cha Benini, mtumishi wa Mungu Benini, cha anointing. Nilikuwa nakaa na Mungu sana muda mrefu. Sikutamani hata kuoa.
Ulitamani kukaa peke yako.
Nikaenda Mungu tu, yani Mungu mzuri we.
Ulikuwa unaona haina sababu.
Nilikuwa natamani hapana. Alionyesha kumbe Mungu anavyokuita kwenye ministry.
Anataka anakufunulia, inaitwa awaken kwenye level ya anointing, tunaita level ya kwanza ni awaken. Anakufungua macho kwamba sasa ndio nakuita, I call you, I know you and I calling you. Niko karibu na wewe, njoo sasa. Ndio hapo kumbe alikuwa ananiita. Namuona yuko karibu, yani kila kitu nikitouch ta. Mwaka 2012 hiyo. Taji, yani najisikia la mpaka ule mchungaji akaacha kuwaita wale ambao wanajua praise and worship. Akaanza kuniita mimi mwenye majaribu. Ilikuwa yani najiona na nguvu ya Mungu, lakini Mungu akanipima taratibu kwenye unyenyekevu. Ashukuriwe Mungu sana.
Barikiwe sana.
Amina.
Amen. Na mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Boaz Danken, kama tulivyoweza kumsikia hapo. Tunaenda mapumziko mafupi na tukirudi tutakuwa tunaendelea na session ambayo inafuata. Tuwasikilize Zanzibar International Christian Center, na hawa ndio ambao wanatupa nguvu ya kuendelea kuwepo mahali hapa. Tumsikie mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Donat Kaganga, mzee wa viwango na uwiano.
Injili ya ukweli,
Luka 6:12 inatuambia akakesha usiku kucha akiongea na Mungu.
uchumi,
Tafuteni hela. Hatuji kununua vitumbua kwako kama vina mchanga eti kwa sababu umeokoka.
afya
Hatuji.
na masuala ya kijamii.
Baba yangu ni mlevi, ameokoka ni baba, hajaokoka ni baba. Ambia hivi, come on, tuma pesa, acha akalewe.
Ni kwa mzee wa viwango na uwiano Askofu Dickson Kaganga. Unangoja nini kupokea muujiza wako? Maombi na maombezi. Karibu katika ibada zetu na uabudu pamoja nasi. Ni kila Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 kamili asubuhi kwa ibada ya Kiingereza na saa 4:30 mpaka saa 7:30 mchana kwa ibada ya Kiswahili. Hapa hapa kanisa la TAG Zanzibar International Christian Center Kariakoo. Tumepakana na viwanja vya michezo ya watoto Kariakoo Zanzibar. Fika wasiliana nasi kwa namba zifuatazo 0718 61 72 90. Kumbuka, kupitia mitandao yote ya kijamii pia tutafute kwa jina la TAG ZICC Kariakoo. Uendelee kuhudumiwa ulinzi. Njoo ujionee matendo makuu ya Mungu. Maombi na maombezi mwaka huu, Mungu ana haja na wewe na injili iendelee.
Jamani, amina. Ay.
Unajua maisha ni imani. Unaona? Kwa kipindi kile hali ambayo nilikuwa nayo kwa kibinadamu.
Mungu, naomba uniambie huyu mtu ni nani? Mbona mimi sina amani? Basi nikaendelea kukaa
Tumechinja kuku, tumepiga ramli. Angalia ramli, unakuja hapo na shida yako, nakwambia mambo yote.
Naam, mtazamaji, tumerudi tena. Kipindi hewani ni My Testimony, na siku hii ya leo niko na mtumishi wa Mungu Boaz Danken, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea nchini Tanzania hapa, ambapo anatueleza yale mambo ambayo Mungu ameyatenda katika maisha ya kwake. Tunaendelea mtumishi wa Mungu na ushuhuda wetu siku hii ya leo. Umesema kwamba katika maisha yako kuna mahali haukutamani kuoa, ulitamani ukae tu na Mungu, lakini kwa neema ya Mungu umeoa, si ndio? Ilikuwaje sasa ukakutana na huyu mke wako ambaye
Wachungaji walikaa na wazee walikaa na mimi kwamba acha ujinga. Na ni kweli niliacha ujinga.
Ukaacha ujinga ukaamua kuoa?
Ni kutokuwa na ufahamu tu. Unajua ukiwa na uwepo wa Mungu, ukiwa maombi bila ufahamu pia. Kwa baadaye, baada ya kukaa muda mrefu na wazee, sababu ilikuwa ni Yesu, Mungu alikuwa anaonyesha tu utamu wake jinsi alivyo mtamu.
Yes.
Kwa hiyo kumbe kila kitu kina utamu wake kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuoa nako ni utamu, bado ni ule ule uzuri wa Mungu. Wazee walinielekeza basi nikaelewa.
Ina maana wazee waliona umekaa kwa muda mrefu mpaka na wenyewe wakaamua kushauri.
Hapana, hapana, sikukaa muda mrefu, bali tu niliomba tu, niliomba ushauri wao ndo walisema hivyo.
Yes.
Yeah.
Amen. Naam, mtazamaji, tukiwa tunaelekea mwishoni sasa hapa, tukiwa tunamalizia na ushuhuda wetu siku hii ya leo, ni jambo gani kubwa sana ama jaribu ambalo umewahi kulipitia na ukasema hapa, mbona kama Mungu uko mbali na mimi? Umewahi kupitia hicho kitu?
Vitu kupitia changamoto kwenye ministry zipo. Changamoto kwenye huduma zipo, kwenye changamoto kwenye mtu aliyoko, sio changamoto zinaitwa, tunaita changamoto au majaribu yapo. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeleta neno lake. Hakuna jaribu ambalo Mungu anaruhusu asiloliweza.
Ile ambalo liko zaidi ya uwezo wa kwangu. Kwa ukiona umepata jaribu kubwa, ujue Mungu ameniamini kwa jaribu kubwa. Ukiona nimepata jaribu dogo, ujue Mungu ameniamini kwa jaribu dogo. Kwa hakuna jaribu ambalo linaruhusiwa kama aliko kwenye uwezo wangu. Mungu sio dhalimu hata aseme uongo kwenye neno lake. Alilolisema ni lile lile amelisema. There is no any test which can be allowed in me or in you ambayo liko nje ya uwezo wangu. Yeah, nachoamini. Lakini sasa neno linanitia nguvu. Najua kwenye ministry ambayo nina Mungu amenipa ni ministry ambayo inampiga sana adui. Inampiga sana adui, na adui lazima atume mashambulizi makubwa sana sana. Kwa sometimes unapitia ukiwa, Mungu hapa upo kweli? Hapa mbona, lakini ukiingia kwenye prayer unakuta I'm here boys. Ndio maana kuna siku kama unasikia wimbo, unaofahamu wimbo, nikipita kwenye moto unapita nami, nikipita kwenye dhiki unapita nami, kwenye maji mengi uko nami. Mungu hajasema tusipite kwenye maji mengi. Mungu hajasema tusipite kwenye moto. Wala Mungu hajaandika kwamba hamtapita kwenye nini? Kwenye vifungo, kwenye sio, achana vifungo, kwenye majaribu. Lakini tutapita, ila tutakuwa na Mungu. Amen.
Safi sana. Naam, na katika ibada zako ukifuatilia mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukaanza kwa kusifu, lakini mwishoni lazima iwe ibada. Ni kwa nini hiyo?
Sijakuelewa hiyo ibada ni maana yake nini?
Yaani unaweza ukawa mnafanya sifa, lakini mwishoni lazima umwabudu Mungu, lazima maombi yafanyike kwa sana, yaani hiyo ibada kamili kabisa. Ni kwa nini hicho kitu?
Ni neema tu Mungu ambayo ameachia kwa kila mmoja mmoja, Mungu aliyomweka. Mungu mimi ameniita sana sana kwenye eneo la kumwabudu Mungu. Yaani mimi ni vertical moja kwa moja. Niwe nimetendewa sijatendewa, mimi ni mtu wa ibada moja kwa moja. Kwa ameniita pia kwa ajili ya kuwaongoza kwa neema yake, kuwafanya watu wengi waje wamwabudu Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So sasa na lengo la ibada sio tuimbe. Lengo la ibada, hitimisho la kuimba liwe kukutana na Mungu. Kwa lengo la ibada siku zote tukutane na Mungu. Lengo la ibada mpaka sasa ni kukutana na Mungu. The end of our worship is God. Sasa inaniumaga sana, mimi nafurahi sana mtu amempigia magoti Mungu, anamlilia, anaongea naye. Yani that is my joy. Nasikia huo nchi ipige magoti, kwa mfano nchi ya Zanzibar ipige magoti au nchi ya Tanzania ipige magoti. Yani hiyo ndio furaha yangu. Yani hata mtu asiponipata shilingi 10 nikaiona hiyo kiu ya watu imefanya hivyo, ndio furaha yangu. Kwa that's my joy.
Hongera sana, Mungu amekubariki.
That's my joy. Na taomba sana kwa sababu Mungu ameniita pia kwenye neema ya kuomba.
Yes.
Hiyo ni neema pia.
Amen.
Amina.
Ubarikiwe sana. Na moja ya kitu ambacho Watanzania wengi sana wanasema, Boaz Danken ni mnyenyekevu sana. Boaz Danken yani mtumishi ambaye amenyenyekea sana mbele za Mungu. Hebu unaweza kutuambia hii kwa nini labda, na ulijifunza wapi huu unyenyekevu? Unajua kuna vijana wengi ambao ni watumishi wa Mungu, wengine ni waimbaji, wakipata tu jina yani anakuwa yani kama vile haeleweki hivi yani, na hiyo ni vijana wengi nafikiri. Wewe kwako umewezaje ku maintain hicho kitu?
Hilo swali sasa ni gumu. Yaani sio wewe peke yako unayeniuliza. Najua vyombo vya habari vingi nikienda huwa wananiuliza, lakini unyenyekevu wewe ndio unayeuona na mtu mwingine anayeuona, lakini mimi bado siuoni.
Sisi tunauona.
Mimi siuoni, mimi siuoni.
Sisi tunauona.
Mimi najiona bado sio mnyenyekevu kwa Mungu. Napambana. Namuomba Roho Mtakatifu nisaidie kuwa mnyenyekevu. Na so hicho napambana. Na unyenyekevu ni nguvu, naogopa kwamba mimi ni mnyenyekevu. Na ulivyoniambia mnyenyekevu mpaka naogopa.
Usiogope, na ndivyo ilivyo.
Unyenyekevu ni nguvu kutoka kwa Mungu, na hawezi mtu akajifunga. Mtu yoyote akijivuna kwamba anaitwa Boaz Danken mnyenyekevu wa Mungu, umeshajiinua tayari automatic. Nani mnyenyekevu anayetambua ni Mungu na watu wake. Mimi mwenyewe sijitambui kwamba mnyenyekevu.
Asante sana. Na tukiwa tunaelekea mwishoni bado, ni umekuwa mwimbaji kwa muda mrefu, ya mwimbaji mwenye nguvu kubwa sana ya Mungu, na ukimwabudu Mungu na Mungu amekuwa anashuka na watu wanamuona Mungu kupitia wewe.
Tukufu kwa
Yes, sasa hujawahi kufikiria labda kuwa mchungaji? Labda kufungua kanisa lako binafsi, tusikie pale ni kwa mchungaji Boaz Danken peke yako tu yani. Yeah.
Hiyo maswali magumu kweli kweli. Mke wangu mimi ni mchungaji. Mke wangu mimi ni baba mchungaji. Namshukuru Bwana na I thank God for the ministry ya mke wangu na kwa ministry ya kwangu. Kwa kweli mpaka sasa Mungu hajanituma huko. Mpaka sasa Mungu hajanituma.
Kwa hiyo uko chini ya mama mtumishi.
Tuko chini ya mchungaji anaitwa Valentine Mbuke.
Okay, sasa.
Wote mimi na ministry yangu niko chini ya ministry Pastor Valentine Mbuke. TAG Mwanza, BMCC Mwanza. Kwa hiyo tuko chini wote. Baba mke wangu yeye ni mchungaji associate pastor wa vijana pale. Yeah, so sisi tunafanya kazi ya kichungaji pamoja na mke wangu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Kwa hiyo lakini mimi kwa kweli kufungua kanisa, hey, labda mama atafungua. Lakini
Na Mungu ikitokea amekusemesha.
sasa Mungu mimi yani kwa sasa siwezi nikasema chochote, lakini Mungu ni nani? Labda baadaye, lakini sioni, sababu mimi napenda sana, naona utanifunga nikae sehemu moja kuhudumia kundi moja, na watu wengi wanahitaji injili hii, na uchungaji utafuta nifunga utani.
Amen.
Ndio maana Mungu amenisaidia. Nashukuriwe Mungu kwa sababu alijua hilo, ndio maana labda amemuinua mke wangu kuwa mchungaji, amen, ili nimwache mimi nikimbie na kazi hii, endelee kupeperusha bendera ya Yesu.
Yes, hongera sana. Tukiwa tunaenda kumalizia bado, kuna swali kidogo tu.
Amen.
Kuna wimbo fulani hivi uliimba unasema unajua kusamehe, unajua kusahau, ninakupenda. Moja ya interview yako moja nadhani nimewahi kuisikia ukasema huu wimbo uliuimba ulikuwa kuna kitu ulikuwa umekosea. Ya, na ukamwimbia Mungu kwa sababu Mungu yeye anajua kusamehe, ni Mungu peke yake anayekusahau.
Anajua kusahau.
Unaweza kutuambia ni kitu gani hapa kilikufanya mpaka ukaimba wimbo?
Actually huo wimbo ndio nyimbo za kwanza kwanza hata kabla ya ufananisho. Sema japo watu walifahamu ufananisho. Mimi baada ya kumaliza chuo nikaingia kazini. Kule kazini kulikuwa kuna mambo yanaendelea ambayo sikuyapenda, na kulikuwa kama kwenda kinyume kinyume hivi, uongo uongo kwenye kompyuta hivi, kucheza cheza vitu, uongo uongo mwingi na mambo mengine mengine. Sasa siku hiyo ni kama mpaka mtu unajiachia, uliokuwa unajiachia na wewe unaingia kwenye mtego. Kwa hiyo nikawa nimekosea sana. Alafu niko kwenye mfungo, unajua pamoja na kwamba niko kwenye mfungo nikajikuta nimefanya hilo kosa. Kwa sasa baada ya hapo kaenda kumuomba Mungu, Mungu nisamehe sana. Nikaona Mungu yuko mbali, nisamehe sana, yuko mbali, nisamehe, sioni mpenyo, yani sioni utepe utepe ndani. Nikatoka nikashuka kwenye daladala, narusha kwa daladala kwenda nyumbani, nikaa nalia. Nikasema nakupenda sana, nisamehe. Ndio nikafika nyumbani nikachukua gitaa, ndio nikaanza kuimba, unajua kusamehe, unajua kusahau, ulijua udhaifu wangu, kanipenda hivyo hivyo, wala hukuangalia uko niliyotokea, ukanipenda hivyo hivyo. Nikakumbuka nyumbani nilikotokea, babangu hajaokoka bado, lakini namwombea Mungu aokoke. Nikamwambia Mungu, mimi sio, nikawaza mpaka mengine, mimi sio mtoto wa mchungaji, naona nisamee tu. Yaani yakaingia mambo ya kitoto mengi, ya mengi mengi mengi.
Kwa sababu tu ya uhusiano na Mungu nisipoteze. Baada ya hapo ndo nikaona nikalia machozi mengi sana pale chumbani. Kaja rafiki zangu na ndugu wa pale, kaniona naimba, kanigongea, na wakaingia kuabudu. Nikasema Mungu, siendi kuimba kanisani, ninaogopa. Kuna Bugando, chuo cha Bugando, Tafes walikuwa wamenialika, nikaenda Tafes kuimba Bugando. Kama umenisamehe naomba uonekane Bugando. Nikamwambia, nikampa sharti hilo. Kitoto kitoto tunapeana sharti na Mungu. Nikaenda kuimba Bugando. Ninakupenda. Niliimba huo wimbo, nilikuwa peke yangu na gitaa. Sikutaka hata mpigaji yote anifuate wala mwimbaji. Roho wa Mungu alishuka sana. Afu ndo kasauti nasema nimekusamehe. Wakanijaza mahela, wakaniletea mahela mengi. Basi nikashukuru Mungu.
Amen.
Ya tukufu kwa Mungu.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni azidi mimi najifunza vingi kutoka kwako.
Amen. Tukufu kwa Bwana.
Na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana. Tukiwa tunaenda mwishoni kabisa, neno lako moja kwa mtazamaji, pengine ni kijana, wewe ni mwimbaji, kuna mwingine anatamani kuwa mwimbaji, lakini kila akitazama kushoto na kulia haoni mlango wa kutokea. Na wengine ni mwimbaji lakini wengine wamepitia changamoto kidogo tu, ameacha utumishi, ameacha kumtumikia Mungu, kama ni kuimba ameacha. Na wengine kama ulivyosema, akisema tu kidogo na pasta anaondoka kabisa kwenye reli kabisa, anahama. Neno lako moja sasa anakutazama hivi sasa.
Neno moja tu halitoshi, lakini mimi niseme tu kwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji, uimbaji ni utumishi. Utumishi pase. Kuna siku niliposti kitu kinasema msanii ni nani, mwimbaji, mtumishi ni nani. Sanaa, japo kwa watu wengi waliongea pale, sanaa iko kote kote, najua hata preaching is art, yeah. Everything is art, lakini sanaa kutafsiri na Kiswahili sasa. Sasa mwimbaji ni mtumishi. Mwimbaji ana sifa, anatakiwa awe na sifa zote zile ambazo yuko nazo mchungaji. Pia usikubali kushindana, cha kwanza. Usifanye jambo lolote kwa mashindano. Cha pili, heshimu mchungaji. Cha tatu ambacho ni cha kinatakiwa kiwe cha kwanza, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Ninamaanisha ishi maisha matakatifu. Matakatifu ndio msingi wa kuinuliwa. Yote yanaanzia kwenye maisha matakatifu. Ukiwa una maombi sana lakini sio mtakatifu, kamwe sidhani utapenda. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana mtazamaji. Huyo ni mtumishi wa Mungu Boaz Danken ambaye tulikuwa naye siku hii ya leo katika kipindi hiki cha My Testimony. Umeweza kusikia mengi kutoka kwake, mengi mengi sana, na mengine mengi umejifunza. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na kipindi hiki, lakini pia viwango vyako vya imani vimeweza kutoka mahali fulani na kusogea mahali fulani. Mimi ni Upendo Sevelini na mpaka kufikia hapa sina la ziada tena.
Unajua maisha ni imani. Unaona? Kwa kipindi kile hali ambayo nilikuwa nayo kwa kibinadamu.
Mungu, naomba uniambie huyu mtu ni nani? Mbona mimi sina amani? Basi nikaendelea kukaa.
Tumechinja kuku, tumepiga ramli. Angalia ramli, unakuja hapo na shida yako nakwambia mambo yote.